Ndoa ina changamoto zake, na maana halisi ya ndoa ni ule uwezo wa wanandoa kuvumilia changamoto hizo. Kuna changamoto ambazo ni za kimungu, hizi haziepukiki, na zile za kibinadamu ambazo mara nyingi hutokea kwa makusudi tu. Leo katika ndoa tutajadili aina tano za ndoa ambazo ziko katika hatari ya kuvunjika. Aina ya kwanza ya ndoa ni ndoa ya wanaume ambao hupenda kuishi kama wafalme. Wanaume hawa hupenda kusujudiwa kama wafalme na wageuza wake zao kama vijakazi, huwatumatuma hata kama wake zao wanaumwa. Pia katika ndoa hii mwanamke hana kauli kabisa. Ndoa ya pili ni ndoa ya wanaume wenye gubu ama acidic husband. Hawa hukasirika kila mara, tena bila sababu ya msingi. Katika ndoa hii kosa la mwaka juzi laweza kukumbukwa na kukasirikiwa hata leo. Aina nyingine ya ndoa ni ndoa ya wanaume mabaili ama busy husband. Huyu anaweza kuwa mwanaume mwenye pesa zake, tena pesa nyingi tu za kutosha, lakini akawa mbaili ajabu. Wakati mwingine wanaume hawa hufuatilia hadi matumizi ya pesa kiasi kwamba mwanamke hukosa uhuru juu ya matumizi ya pesa hizo. Aina nyingine ya ndoa ni ndoa ya wanaume ambao hujihisi bado hawajaoa ama bachelor husband. Katika ndoa hii wanaume hufanya mambo yao pasipo kuwashirikisha wake zao. Hutumia muda mwingi wakiwa na marafiki zao na wakiwa bize na mambo yao. Aina nyingine ya wanaume ni wanaume watalii au waweza waita visiting husband. Wanaume hawa hawana muda kabisa wa kukaa na familia zao. Muda mwingi sana hutumia katika safari, na pale wanapopata muda wa kukaa na familia zao hawana ukaribu kabisa na watoto wao ama wake zao, bali hutumia muda mwingi katika matumizi makubwa ya simu zao za mikononi. Kiuhalisia hakuna mwanamke yote ambaye yuko tayari kuvumilia aina hizo tano za ndoa zilizotajwa. Sasa jukumu ni lako wewe kama mwanaume kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe ama kuijenga kwa mikono yako mwenyewe.
I want you so bad.
Joseph's Quartz TV. Together, we make it better.